Bwana Yesu asifiwe. Unasema natenda dhambi nitatubu. Na wengine ndio wanaenda kwa viongozi wao wa kiroho wanaungama. Anafikiri ile itamsaidia. Kutenda dhambi kuna ruhusu mauti. Haleluya. Hutakufa kimwili kwa wakati huo, lakini vile ambavyo Mungu alikuwekea ndani yako vitakufa vyote. Utakuta ulizaliwa uwe mhubiri, ulizaliwa uwe mwimbaji, ulizaliwa uwe kiongozi serikalini, lakini unapomkosea Mungu vile vitu adui anaviondoa kwako vinakuwa na uwezo wa kuchukulika. Haleluya kanisa. Kinachomfanya Mungu alinde maisha yako ni ushirika wako, ni ile utii wako. Maandiko yanasema utii ni bora kuliko sadaka. Utakapokuwa mtii kwa sauti ya Mungu, Mungu atanyosha mapito yako. Sema amina. Unaona kwa Yesu, Yesu aliandikiwa maisha yake yote yaliandikwa. Ndio maana alilazimika kwenda Misri kwa sababu imeandikwa. Sema amina. Wakati Herode anawinda watoto wadogo kuanzia miaka 2 kwenda chini, alisema wote wauawe. Pale alikuwa anatafutwa Yesu. Malaika wa Bwana akamtokea Yusufu usiku kwenye ndoto, anamwambia mchukue mwanao na mkeo muende Misri, maana Herode anamtafuta mtoto. Kwa hiyo Yesu anaenda Misri kwa sababu iliandikwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akasema naenda wapi? Yerusalemu, kwa sababu imeandikwa. Kila mahali alipoenda aliandikiwa hayo, lazima aende. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alikuwa anatembea kwenye yaliyoandikwa? Na wewe yako ya kwako yaliyoandikwa kuhusu wewe. Sema amina. Hata kama hayajaandikwa kwenye Biblia, lakini Mungu anayo, yani picha ya maisha yako Mungu anayo. Ndio maana sisi hatuendi kila mahali. Haleluya. Sisi hatufanyi kila kitu. Sisi hatuongei kila kitu. Haleluya. Tuna mipaka, tumepewa Roho wa Mungu ili atuongoze. Sasa ukifanya mafarakano na Roho wa Mungu ndio mwanzo wa kupotea. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mtu leo ni mlevi, ni kahaba, yuko mtaani na nakwambia mimi ni mtoto wa mchungaji na nilikuwa naimba praise. Kwa hiyo mambo ya Mungu mimi nayajua. Ukimshuhudia kwa neno hili anakwambia nalijua. Ukimwambia imeandikwa pale anasema najua. Mtu kama huyo unamsaidiaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu kuna kitu amekiweka kwako hata kama hujakijua mpaka sasa, lakini kipo. Ili ukijue ni lazima uchunge sana kuto kumkosea Mungu. Mungu hana uvumilivu juu ya dhambi. Amina. Hana uvumilivu juu ya dhambi. Kama angekuwa na uvumilivu basi Adamu angesamehewa, maana alikuwa ndo yuko peke yake. Mungu ndo anamtegemea Adamu atunze bustani, lakini akamtimua. Haleluya. Haleluya. Akamfukuza, akaweka na malaika makerubi wanalinda lile eneo, wanalinda ile bustani ili kuhakikisha Adamu asirudi. Huo ndo ukali wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mkali. Usimchukulie Mungu ni mpole. Unapojiharibu ni hasara yako na nafsi yako, sio hasara ya mtu yoyote. Utaharibiwa rohoni na utaharibiwa kimwili. Kwa utashangaa unarudi siku ya mwisho, Mungu anakuambia lengo la wewe kwenda duniani nilitaka ufanye 1 2 3, lakini hakuna ulichokifanya zaidi ya kuniasi. Malaika watakuwepo pale chapwa na kukamata na kuvuta tupa motoni. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Lakini tujifunza kwa mtu mwingine, Anania na mke wake. Hiyo ya Samsoni tulisoma kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 18, na tukamwangalia Samsoni katika, tukamwangalia Anania na Safira katika Matendo 5 mstari wa kwanza na ule wa 6. Tukaona na wao pale wakafanya tofauti na Mungu, wakaanguka kwa dhambi ya uongo, kusudi la Mungu likaishia pale, na wakajikuta wanakatisha uhai wao kwa sababu wamemdanganya Roho Mtakatifu. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo leo tunaendelea pointi namba 2.
Namba moja, shetani anakutenganisha kwanza na Mungu. Anakutenga na Mungu. Yaani anaachilia mafarakano wewe na Mungu, anakutendesha dhambi. Tumesoma hivyo vitabu. Samsoni alipotenda dhambi, Mungu akamwacha, na Anania na Safira alipotenda dhambi wakahukumiwa hapo kwa hapo wakafa. Kwa hiyo tunaenda kuangalia pointi nyingine ya pili inasema hutumia watu. Adui hutumia watu kuharibu maono yako. Hutumia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu pia wamekuwa changamoto sana. Ndio maana sisi hatuambatani na kila mtu. Sema amina. Hatuambatani na kila mtu mpaka Mungu akushuhudie. Yesu atusaidie sana. Alikuwa hapo liwali mmoja. Yule liwali alikuwa anapenda sana neno la Mungu. Sema amen. Na yule liwali alikuwa na rafiki yake. Huyo rafiki yake alikuwa anaitwa Bar Yesu. Amen. Kwa hiyo alikuwa na shida na liwali. Sauli liwali alitaka siku moja alisikie neno la Bwana. Akamwita Paulo aende akamhubirie. Paulo akashangaa kila akihubiri yule liwali anakuwa haelewi. Haleluya. Huyu liwali kweli Mungu alimtembelea siku hiyo. Hilo wazo alikuwa la kibinadamu. Ni Mungu alitaka amweke yule liwali kwenye mstari. Sema amina. Lakini hakujua rafiki aliye naye ni rafiki wa namna gani. Kwa akajikuta haelewi. Kumbe yule rafiki yake na liwali alikuwa ni mchawi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Paulo wakati anaendelea kuhubiri, yule liwali ana moyo mgumu, haelewi. Mara sio analala usingizi humo humo, mara anawaza mambo mengine humo humo, neno linapita tu. Paulo maandiko anasema akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho yule Bar Yesu, akagundua kwamba huyu ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamkemea pale pale, akamwambia uwe kipofu, maana huachi kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka. Yule wale yule Bar Yesu akawa kipofu. Toka pale huyu liwali akaanza kulielewa neno la Mungu na akabatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wanatumika pia na adui kwa ajili ya kukwamisha maono ambayo Mungu ameyaweka ndani yako. Unaambatana na nani? Tena katika ile eneo hata ndugu wanatumika. Sema amina. Sio tu sijui ukahisi labda mtu tu wa pembeni au jirani atatokea, hapana, mpaka ndugu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kwa Yusufu, wakati Mungu amemfunulia ndoto, anamwambia akamwonyesha ndoto kwa habari ya maono yake ya baadaye. Mungu aliweka ile picha ndani ya Yusufu mapema. Kwa hiyo Yusufu alikuwa anaishi akijua yeye ni nani. Sema amina. Lakini tunaona alivyowasimulia ndugu zake mpaka baba yake, na yeye akawa kinyume. Fikiria babako mzazi anakuambia kwa maana wewe sisi tutakuinamia. Lakini maandiko yanasema baba yake akatunza lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaliandika, sio aliandika kwenye diary, sio aliandika wapi, lakini alitunza lile neno. Yesu atusaidie sana. Twende katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo sura 39. Tuanzie mstari wa kwanza. Ni story ndefu kidogo lakini tutaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake.
Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Na Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yusufu aliposimulia ndugu zake habari ya ndoto, ndugu zake walinuia kumuua. Sema amina. Maandiko yanasema Yusufu alikuwa anashinda, alikuwa anapendwa sana na baba yake. Alikuwa ni mtu wa kushinda nyumbani. Kwa siku moja babake anamtuma aende porini akawaangalie ndugu zake kama wako salama, maana walikuwa wanachunga ng'ombe. Haleluya. Babake amemtuma kiroho safi, Yusufu ameondoka. Wale watu ndugu zake, kaka zake wanamuona anakuja kwa mbali, wanasema ona yule bwana ndoto anakuja. Wakakubaliana na tumtende kwa hila. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu, maandiko yanasema Bwana alikuwa bado yuko pamoja na Yusufu. Kwa hiyo baadaye wakasema tumuue, lakini hawakufanikiwa ule mpango. Sema amina. Hawakufanikiwa, bali walipoona Washami wanapita ikabidi wamuuze. Wakamvua ile kanzu, wakachinja si mbuzi, wakanyunyizia ile damu kwenye kanzu, wakampelekea babake. Wanasema mwanao amekufa, tumekuta joho lake tu ili hapa, ameliwa na wanyama wakali. Yesu atusaidie sana. Kumbe wamechukua hela wamemuuza ndugu yao. Sasa fikiria, walikuwa wanauza mtu wa Mungu aliyebeba picha, aliyebeba kusudi la Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana usije ukamdharau mtu yoyote kwenye maisha yako. Amina. Usije ukamdharau mdogo wako kwa sababu hajasoma na wewe umesoma ukamwona huyu ataishia tu kuwa na maisha magumu. Haipo hivyo. Sema amina. Usije ukamdharau dada yako kwa sababu alifeli masomo, masomo yalienda ndivyo sivyo, akaferi na maisha yake kwa sasa ni mabaya, lakini ana Yesu. Usije ukamdharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Yusufu akauzwa kwa hawa Waishmaeli, na hawa Waishmaeli nao wakaenda wakamuuza. Yaani Yusufu alifanyika kama biashara, na wao wakaenda wakamuuza kwa Potifa. Potifa na yeye akamnunua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanauza huyo mtu hawamjui. Amina. Hawamjui, hawajui huyu mtu ni wa namna gani, wanamuuza tu, wanafurahia kula zile hela ambazo wanamuuza. Potifa akamnunua, akamweka naye ndani. Maandiko yanasema Yusufu alikuwa na baraka za Mungu, akasababisha ile nyumba ya Potifa kubarikiwa kwa sababu ya baraka ambazo Mungu aliziweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa wewe umebarikiwa na Mungu, unapoenda mahali lazima mahali hapo pabadilike. Baraka za Mungu ambazo ziko ndani yako lazima zibadilishe mazingira ya unapoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona wewe umeingia kwenye miji ya watu alafu mambo yanakufa, mambo hayaendi sawa, jiulize mara mbili. Sema. Lakini kawaida ya mtu wa Mungu anapoenda mahali lazima mazingira ya pale yabadilike. Kwa hiyo Potifa alimuona Mungu ndani ya Yusufu, akasema huyu mtu ana Mungu ndani yake. Kwa hiyo akamwachia nyumba yote, akasema kuwa mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona baadaye maandiko yanasema Yusufu alikuwa ni mzuri wa sura. Amen. Mungu alikuwa amemjalia sura nzuri. Potifa mke wake akamtamani Yusufu, akamwambia lala nami. Manake pale ni adui alikuwa anamtumia yule mwanamke, kwa sababu maandiko yanasema huyu mwanamke alijua kabisa kwamba Yusufu ana roho wa Mungu. Haleluya. Yusufu ana roho wa Mungu ndani yake, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, lakini adui akamwingia mke wa Potifa, anamwambia Yusufu lala nami. Kama unanielewa punga mkono wako juu. Kilichokuwa kinawindwa pale ni kitu ambacho Yusufu amekiweka ndani yake. Sema amina.
Kwa hiyo Potifa mke wake alitumika kwa ajili ya kukwamisha maono ya Yusufu, lakini Mungu alikuwa mwaminifu kwa Yusufu. Yusufu alikataa. Aliona bora nikuachie joho, lakini mimi nakimbia. Akakimbia. Na wewe ukitaka kufanikiwa, kimbia dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimbia dhambi, usikumbatie. Mungu amekuamini, uwezo wa kushinda dhambi unao. Sema amen. Hata Adamu Mungu alimwamini kwamba Adamu hawezi akanikosea, lakini tunaona kwamba alipita kwa mwanamke. Shetani aliona huyu mwanamke huyu ndo rahisi kuliko kupita kwa Adamu. Adamu angegoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa walikuwa mwili mmoja, alipopigwa mke wake na yeye akajikuta tayari ameingia kwenye pigo. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona huyu Potifa alitumika, lakini ukiendelea hapo mbele utaona kwamba Yusufu alikimbia. Na hayo aliyokuwa naishi Yusufu pia yaliandikwa kwa ajili yake. Sema amina. Kila mtu yapo ya kwake yaliyoandikwa. Kila mtu ana mapito yake mpaka unafika mahali ambapo Mungu anataka, lazima upite alipotaka upite. Bwana asifiwe. Fikiria Yusufu asingeuzwa, asingeenda kwa Potifa, maana alikuwa kila anapoenda anapelekwa mbele zaidi. Sema amen. Tunaelewana vizuri? Kilichomfikisha Misri, na Mungu alitaka Yusufu akaishi Misri. Sasa ataendaje kule Misri? Haleluya. Atafikaje kule Misri na akawe mtawala kama nilivyomuonyesha? Akabidi Mungu atengeneze mazingira. Haleluya kanisa. Kwamba atauzwa na ndugu zake, atatumika pale kwa Farao. Akitumika pale tayari atasingiziwa, ataenda gerezani. Haleluya kanisa. Kienda gerezani kule, watu Farao ataota ndoto, atahitaji mtafsiri, Yusufu atatafsiri. Akitafsiri ile ndoto tayari anafika mahali ambapo alitaka afike. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana hata kama unapita kwenye hali gani, haitakiwi kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili ujue kwamba Mungu amekuitia nini, lazima ukae uwe kwenye ushirika naye. Amen. Kwa hiyo adui atatumia watu kwa ajili ya kukwamisha maono yako. Na maono sio ya mtu binafsi, ni ya Mungu. Sema amina. Kuna mipango na kuna maono. Sema amen. Mipango ni ile unasema mwaka huu natamani nijenge, mwaka huu natamani sio ninunue nini, mwaka huu nifanye maendeleo fulani. Hiyo ni mipango yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maono ni picha ambayo Mungu anakuwa nayo kwa ajili yako wewe. Maono ni kusudi la Mungu kukuumba. Sema amina. Kwa nini umeumbwa? Kwa nini ulizaliwa? Kuna jambo Mungu anataka kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa wewe ndugu yangu nakutana na kama mke wa Potifa. Kama ni binti unakutana na vijana wa ovyo huko mtaani. Utakapowafuata na kuwakubalia kufanya ujinga, kufanya uovu, hapo ndo mwisho wa maono yako. Haleluya kanisa. Tunaelewana? Maandiko yanasema dhambi zote ni dhambi, lakini dhambi ya uzinzi na dhambi ya zinaa, hiyo dhambi imezidi dhambi zote. Yesu atusaidie sana. Ndio maana unaweza ukasema uongo, unaweza ukasema ukafanya kitu chochote, lakini dhambi ya uzinzi ni dhambi ambayo ni mbaya sana kuliko dhambi zote. Amina. Kwanza unapofanya uzinzi unajiingiza kwenye maagano yasiyofaa. Sema amen. Unajiingiza kwenye maagano mabaya. Unakuwa ni mtu kama mtu aliye kahaba. Sema amina. Unakuwa ni kama kahaba. Unapojiingiza kwenye hayo mambo, usitegemee kwamba Mungu atafanikisha njia yako. Lazima tu utaferi. Hata kama ni shetani amekudanganya, kwa nini umekubali kudanganywa? Yesu atusaidie sana. Ndio maana siku ile hutamwambia Mungu shetani alinidanganya. Atakuuliza kwa nini ulikubali kudanganywa? Adamu ataenda, Mungu, shetani alinidanganya. Huyo mwanamke atakwambia kwa nini ulimsikiliza? Tunaelewana vizuri? Hutajitetea kwamba hao watu baba yangu si mama yangu ndo chanzo cha mimi kukoseshwa. Hiyo pointi mbele za Mungu haitakuwa na maana. Sema amen. Hata kama watakuwa wamekukosesha na wao watakuwa na hukumu yao, lakini na wewe hukumu yako itakuwa pale pale. Mungu amekupa uwezo wa kushinda. Sema amina. Uwezo wa kushinda unao. Unapofanya uzembe, Mungu hajali ni nani alikudanganya, na Mungu anajua shetani ndo mpotoshaji, anajua. Anaelewa wewe peke yako kwa akili yako huwezi kumwasi, lazima shetani akutumie, lakini anajua, lakini bado ameweka hukumu. Sema amina. Hata kama utadanganywa, si utajidanganya mwenyewe, hukumu iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo Yusufu alikimbia dhambi, ndio maana alifikia mwisho wa safari yake. Akawa mtu mkubwa, ndugu zake wakamwinamia kweli. Sema amina. Wale wale waliomdharau kweli wakamwinamia. Kipindi hicho Yusufu ni tajiri, halafu hao ndugu zake ni maskini, wamechoka. Mwambie jirani yako usimdharau mtu. Mwambie tena usimdharau mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani atatumia watu kukwamisha maono yako. Amina. Twende tuangalie mambo ya kufanya ili uweze kufikia maono yako. Mambo ya kufanya ili uweze kufikia maono yako. Andika namba 1. Jambo la kwanza, kuutafuta ufalme wa Mungu ukae ndani yako. Tafuta ufalme wa Mungu ukae ndani yako. Haleluya. Tafuta ufalme wa Mungu ukae ndani yako. Tunaposema ufalme tunamaanisha mamlaka. Sema amen. Tunamaanisha nguvu, tunamaanisha utawala. Tafuta utawala wa Mungu ukae ndani yako. Mungu akikutawala moyo wako, akiutawala moyo wako, maana kwenye moyo kule ndiko iliko njia ya mtu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akiutawala moyo wako, lazima mwili wako pia utanyoka kwenye njia ya Mungu. Kwa hiyo tafuta kwanza ufalme, Mungu awe mtawala kwenye maisha yako, Mungu awe mtawala ndani ya mwili wako. Tusome kitabu cha Danieli 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Danieli 6. Danieli 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Fungua kitabu cha Danieli 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Haleluya. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Hebu sema, kwa kuwa roho bora. Sema tena, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Anasema naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli alikuwa na nini? Alikuwa na nini? Alikuwa na roho bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mfalme alipochagua viongozi 120, akawachagua viongozi watatu kama mameneja. Sema amina. Kwamba hawa watawala wengine watakuwa wanatoa ripoti kwa hawa viongozi watatu. Na Danieli anasema yeye ndo alikuwa mdogo mdogo. Sema amina. Lakini Biblia inasema Danieli akapata sifa kuliko wakubwa. Kilichomfanya Danieli apate sifa ni roho bora. Sema roho bora. Sema tena roho bora.
Roho bora ni Roho Mtakatifu. Sema amina. Tunaposema ufalme wa Mungu, tafuta ufalme wa Mungu kae ndani yako, manake mtafute Roho Mtakatifu akae ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kilichomtofautisha Danieli na watu wengine ni roho bora. Wale wengine walikuwa hawana roho bora, ila Danieli alikuwa na roho bora, hivyo alipata sifa. Maandiko yanasema mfalme akampandisha ngazi. Sema amina. Akamweka juu ya ufalme wake wote. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ili ufikie hatima, ufikie kwenye maono yako, uwe na roho bora. Sema amina. Tafuta ufalme wa Mungu ukae ndani yako. Ukisoma hapo chini utaona kwamba wale maliwali wengine wakaanza kumtafuta Danieli wapate kumstaki kwa mfalme. Biblia inasema walitafuta kila aina ya kosa, hawakulipata. Danieli alikuwa ni mwaminifu. Sema amina. Kwa nini alikuwa ni mwaminifu? Roho bora ilikaa ndani yake. Sema amina. Tusome kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33. Mathayo 6 mstari wa 33. Biblia inasema, bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kumbuka tulipoteza pale bustani ya Eden. Sema amina. Huu ufalme anaosema tutafute alipewa Adamu kabla hajaasi. Kama unanielewa punga mkono wako juu. Yaani huu ufalme anaosema utafuteni, huwezi kutafuta kitu ambacho hujapoteza. Sema amina. Bwana asifiwe. Unaposema natafuta, manake kuna kitu nakitaka kimepotea, kilikuwepo halafu kimepotea. Sema amina. Unakitafuta. Kwa hiyo kwa asili sisi tulipoteza ufalme. Sema amen. Kumbuka wakati Mungu anasema tumfanye mtu, alimuumba huyu mtu ili awe na ufalme. Sema amina. Ndio maana akasema akatawale, maana akutawala uwe mfalme. Sema amina. Wakamiliki, wakatiishe nchi. Maana yake Mungu alituumba tuwe wafalme. Sema amina. Yaani ndani yetu Mungu aliweka ufalme. Kwa hiyo ufalme tulikuwa nao toka asili. Hapa anasema tafuteni ufalme na haki yake. Tuliupoteza, ndio maana anasema tutafute. Sema amina. Baada ya Adamu kuupoteza, tunaona mambo pale ndo yakachange, si ndio? Anaposema tutafute, manake tukiupata huu ufalme, Mungu anarejesha kila kitu. Sema amina. Ukiwa unakaa na Mungu vizuri, usikate tamaa mapema. Sema amina. Mungu amekuandalia mwisho mwema, ila kikubwa ujilinde na mawaa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema tafuta ufalme na haki yake, na hayo mengine utaongezewa. Hayo mengine Mungu ameyaweka kama ziada. Lakini leo watu hawataki kuambatana na Mungu. Wanategemea maombezi, kuombewa sana. Wanajitoa kufunga na kuomba, lakini moyo wao kuambatana na Mungu hawataki. Na Mungu anasema cha kwanza moyo wako uambatane na yeye. Sema amina. Anasema moyo wako, ukimpa moyo wako, ukimpa moyo wako, anasema mengine utaongezewa. Manake cha kwanza ni ufalme wa Mungu urudi ndani yako. Sijui mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri eh? Wakristo wamepoteza hii mamlaka, hawana. Wanategemea tu maombi. Kuna mambo Mungu ameyaweka kwako, yani ukisaka kwenye mstari yanakuja yenyewe. Haleluya. Anasema tafuteni ufalme na hayo yote mtaongezewa, hayo mengine mtazidishiwa. Sio kwamba usiombe omba, lakini yako mambo kikaa kwenye line yanakuja yenyewe. Sema amina. Hatuoni mahali kwamba Yusufu alikuwa anaomba sana ili afikie pale. Yeye alichotunza ni uaminifu. Sema amina. Alichotunza ni utakatifu. Alikuwa Akimpendeza Mungu, alikuwa akimhofia Mungu katika maisha yake, alijaa uchaji wa Mungu ndani yake. Hata Danieli pia alikuwa amejaa roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi hatufikii pale Mungu anataka kwa sababu ya kukosa nini? Ufalme wa Mungu ndani yetu. Huwezi kushinda dhambi kama huna Yesu. Amina. Na lengo la kusema tafuteni ufalme, ule ufalme kazi yake unapoingia ndani yako ni kukusaidia kushinda dhambi. Amen. Tunajua dhambi ndiyo iliyomkosesha Adamu, wakaingia kwenye mauti, wakaingia kwenye maskini. Chanzo kilikuwa ni dhambi. Haleluya. Ndio maana shetani alitumia akili nyingi sana kumwangusha Adamu. Hakumwangusha kirahisi. Alimwendea na tabasamu, alimwendea kama rafiki, akapiga naye story. Haleluya. Wakawa wanaongea, wanajibizana. Alitumia akili nyingi ya kumwangusha kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema nyoka alikuwa mwelevu kuliko hayawani wote. Anapokujiria wewe mtu wa Mungu, shetani haji kirahisi rahisi. Haji kwa kuonekana kabisa kwamba ndo huyu hapa. Anakuja kwa njia ambayo itakuwa ngumu wewe kuelewa. Haleluya. Lakini kama una roho wa Mungu utaelewa. Maana maandiko yanatuambia hatukosi kuzijua hila zake. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ukikaa ndani yako unakusaidia kushinda dhambi. Ukishashinda dhambi basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo watu wana vituko, wanamkosea Mungu alafu wanasema tutaomba toba. Nimewaambia jana kwamba toba ni gharama. Sema amina. Yaani toba ni gharama. Na kuna mawili, kusamehewa ama kutokusamehewa. Yesu atusaidie sana. Kuna watu Samueli alikuwa anawaombea rehema, anakuambia unamwombea nini huyo, nimeshamkataa. Anakuambia hata inuke nani, hata inuke Musa hapa, sitamsikiliza huyo mtu, nimeshamkataa. Bwana Yesu atusaidie sana. Alikuwa anamwombea rehema Sauli, Mungu akasema nimeshamkataa. Sasa fikiria na wewe umekuwa Sauli, Roho wa Mungu ameshakuacha, Mungu ameshakuacha, alafu unaomba toba. Mungu ameshakukataa, unaendelea kuomba toba na unajiaminisha Mungu ameshanisamehe. Dhambi, unapotenda dhambi ni gharama sana kurudi kwenye njia ya Mungu. Yaani kama umekaa saizi kwenye njia iliyonyoka, shikilia hapo hapo. Na wajua watu wengi ambao walienda vizuri, mwisho wao walipoanza kucheza na Mungu, saizi ukiwakuta wana hali mbovu. Kama unanielewa nipungie mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii ukikutana nao, yani huwatamani. Walitembea na Mungu kwa uaminifu, lakini kafikia hatua wakamzoea Mungu, akamwona ni kitu cha kawaida. Hakuna kitu Mungu hapendi kama kumzoea. Yesu atusaidie sana. Danieli alikuwa na hofu ya Mungu, tumemwona alikuwa na roho bora. Kwa ufalme wa Mungu ndio unakunyenyekeza, ufalme wa Mungu ndio unakufanya uwe mtii, ufalme wa Mungu ndio unakufanya usitende dhambi. Ukiona unatenda dhambi, ujue ufalme wa Mungu umeshaondoka. Ufalme ushalaruliwa ndani yako, haupo tena. Ufalme wa Mungu hauna ushirika na dhambi. Haleluya. Sasa we ndugu yangu, natamani Mungu ndo akufanikishe, alafu bado hutaki kuambatana naye. Kwa hiyo haupo kwa waganga, haupo kwa Mungu, uko hapa katikati. Unategemea nini? Haleluya kanisa. Haleluya. Unategemea nini? Yaani kwa shetani haupo, kwa Mungu haupo, uko hapa katikati. Kwa hiyo watu wengi wanapitia mambo ambayo ni magumu, lakini ukifuatilia utaona kwamba hawamtaki Mungu, wanataka vya kwake, wanataka miujiza. Yaani yeye akija kanisani asipowekewa mkono ariziki, lakini Kumwalika Yesu, kumkubali Yesu akae ndani yake, hataki. Alafu nategemea Mungu ndo ayatimize maono yako. Jana nimekwambia Mungu ana watu wengi. Sema amen. Samsoni alipokufa, sio kwamba Israeli walikosa mtetezi. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Haleluya. Sauli alipokufa, sio kwamba Israeli walibaki waliangamia. Sio kwamba walipitia shida. Na tena ilikuwa ndo kama wametua mzigo. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama Mungu alikubebesha kitu ukashindwa kuambatana na Mungu, hicho kitu Mungu atakiondoa kwako. Atawapa watu wengine. Sema amen. Alafu wewe una la kujibu siku ukirudi kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tafuta ufalme wa Mungu kwanza ukae ndani yako. Amina. Twende jambo la pili. Twende jambo la pili. Jambo la pili. Uwe na maisha ya nidhamu. Uishi maisha ya nidhamu. Ishi maisha ya nidhamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nidhamu ni hali ya utii, unyenyekevu. Sema amina. Heshima, uwe mtu mwenye kuheshimu watu. Usije ukamdharau mtu wa namna yoyote. Uwe na nidhamu. Tusome kitabu kile. Soma kitabu cha Mathayo 24:45 hadi 51. Mathayo 24:45. Unapoyaandika haya na uyatafakari pia. Mathayo 24:45 hadi 51. Biblia inasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono ambayo Mungu amekubebesha anataka uyafanikishe. Sema amina. Yaani hiyo ni lazima na ni amri. Anasema ni nani basi mtumwa mwaminifu ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake yote ili awape chakula wajakazi wake, wajoli wake kwa wakati. Anasema vema mtumwa huyo kama atafanya hivyo, kama bwana wake atamkuta anafanya hivyo, anasema amini na waambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Yesu atusaidie sana. Sisi ni watumwa. Mwambie jirani yako, wewe ni mtumwa wa Mungu. Mwambie tena, wewe ni mtumwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapozungumzia habari za mtumwa, anaongea na kanisa, anaongea na wewe uliokoka. Sema amina. Wewe ni mtumwa wa Mungu. Anasema itakuwa vizuri huyu mtumwa kama bwana wake atamkuta akifanya hayo aliyomwagiza. Na wewe kuna kitu Mungu amekuagiza. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Na mwingine unajijua kabisa, Mungu anakuonyesha, wakati mwingine anakuonyesha wewe ni mtu fulani, wewe ni mtu wa namna hii, lakini bado hutaki kuambatana na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bado huna nidhamu.
Pointi yetu ya pili nasema uishi maisha ya nidhamu. Manake kaa pale Mungu alipotaka ukae. Haleluya. Tumeona kwa Samsoni, Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Ilitakiwa yeye akae kwenye unadhiri. Sema amina. Hata alipohitaji mke ilitakiwa muombe Mungu, kwa sababu Mungu ndo aliye sababu ya Samsoni kuzaliwa. Na tunaona kwamba malaika ndo walitoa unabii, walienda kumpa habari mke wa Manoa. Sema amina. Kama gari utazaa mtoto taitwa Samsoni, atakuwa mnadhiri, wembe usipite kichwani pake. Sema amina. Alitoa hayo maelekezo yote. Lakini tunaona Samsoni baadaye alipoanza kutumika, akatumika, akatumika, ile nidhamu ikaanza kupotea. Haleluya kanisa. Ile nidhamu ya kumwogopa Mungu ikaanza kupungua. Akaanza kumzoea Mungu, nidhamu ikaisha kabisa. Hata wazazi wake walipomwita na kumshauri hakutaka kuelewa. Wakamwambia, mtoto wetu, kwani hujaona hapa Israeli? Kwa nini uende kwa maadui zetu? Samsoni hakutaka kuelewa kwa sababu alikuwa ameshampenda Delila. Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nidhamu itakulinda, nidhamu itakufanya utimize yanayopasa. Sema amina. Hutapalamia kila kitu, hutatamani kila kitu, utatamani kukaa. Tunamwona Paulo alikuwa ameitwa kwa kuhubiri Injili. Sema amina. Tunaona anasema ole wangu nisipohubiri, ole wangu nikiacha ile agizo la Mungu nikafanya ya kwangu, ole wangu. Yesu atusaidie sana. Na wewe una cha kwako Mungu amekupa, anakuambia ole wako usipokifanya utakuwa ni mtumwa mbovu. Anasema hakika atakukata vipande viwili, fungu lako litakuwa ni pamoja na wanafiki. Yesu atusaidie sana. Unawajua wanafiki eh? Ni watu wanaoigiza. Amen. Ni watu wanaoigiza, anaita ameokoka lakini hajaokoka. Wokovu ni kwa faida yako. Sema amina. Na Mungu alipokuleta duniani lengo lake alitaka urudi tena kwake siku kimaliza kazi zako. Ndio maana kuna mwimbaji anaimba, taabu zangu zikiisha nitaenda mbinguni. Sema amina. Nitaenda nimlaki Yesu mawinguni. Utumwa, anamaanisha utumwa wangu ukiisha, utumwa ambao Mungu amenituma huku duniani ukiisha, nitarudi kwake. Tunaelewana kanisa? Tunaelewana vizuri? Mungu anataka roho yako uwe na nidhamu. Haleluya. Jilinde pale Mungu alipokuweka. Usitamani vitu vya watu wengine, usitamani sehemu zingine, kaa kwenye cha kwako. Sema amina. Ukikaa kwenye cha kwako, Mungu ameamuru baraka hapo. Haleluya. Haleluya tena. Kwa hiyo anasema mtumwa huyu akikutwa na bwana wake amekaa kwenye kusudi, amekaa kwenye ile picha ambayo Mungu anayo, huyu mtu anatembea mle, anasema amini nawaambia atamuinua na kumweka juu ya vitu vyake vyote. Anasema ukiwa mwaminifu katika lililo dogo, nitakuinua uwe mwaminifu katika lililo kubwa pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie pointi nyingine. Tuangalie pointi nyingine. Andika, uwe mtu wa maombi na ibada ili uweze kufikia maono yako. Uwe mtu wa maombi na ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia ibada, hatuzungumzii tu makutaniko kama haya tunayokutanika. Sema amina. Ibada imeenda zaidi ya kukutanika. Amen. Ndio maana kuna mwingine anaweza akakutanika lakini hayupo kwenye ibada. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo pointi namba 3, penda ibada na maombi. Amina. Ibada huwa inakaa inatoka kwenye moyo. Sema amina.
Ndio maana namba moja tumekwambia tafuta ufalme. Ule ufalme ndio utakao kuongoza kwenye ibada. Sema amina. Huwezi kufanya ibada ya kweli kama ufalme wa Mungu haumo ndani yako. Yesu atusaidie sana. Ndio maana unaweza ukafanya ibada unakuta ni kavu, uwepo wa Mungu hakuna. Yesu atusaidie sana. Ibada ni kavu, haina ushirika na Roho Mtakatifu. Usitegemee kwamba hiyo ibada ina ushirika na Mungu, hamna. Tunaelewana vizuri eh? Lengo la ibada, lengo la kutanika, Mungu anataka aongee pale na watu, anataka ahudumie watu. Sema amina. Sasa ukiona hakuna madhihirisho yoyote ya nguvu za Mungu, hiyo ibada ni feki. Amina. Kwa penda ibada. Na Mungu anasema waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Sema amina. Manake ibada ya rohoni, Mungu anataka ibada ya rohoni. Kwa hiyo ukitaka ufikie kwenye maono yako, Mungu anataka ibada inayotoka rohoni. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Tusome kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 16. Yakobo 5 mstari wa 16. Naenda kumalizia na dakika chache. Yakobo 5. Yakobo 5 mstari wa 16. Yakobo 5:16, Biblia inasema, anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Amezungumzia vitu zaidi ya vitatu hapo. Jambo la kwanza anasema kwenye ibada yenu lazima kuungama. Kuungama ni kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutubu makosa yako. Lakini pia amezungumzia kwenye ibada kuombeana. Sema amen. Amina. Kuombeana ili mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Jina la Bwana ibariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ufikie maono yako, anasema lazima upende ibada pamoja na maombi. Lakini hapa anatuambia ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Lakini pia anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa nini? Kwa bidii. Sasa wewe unajua kabisa una maadui wengi wanawinda pengine kilichoko ndani yako. Na wengine mnaonaga kwenye ndoto unapambana na majitu, unapambana na watu sio wajua. Hawapambani na wewe hivi hivi. Sema amina. Ukiona una vita kali ujue pia na wewe sio mtu wa kawaida. Sema amen. Kuna vitu ndani yako wanaviwinda, wanawinda madini yaliyoko ndani yako. Sema amina. Kama una kitu na adui hana shida na wewe. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo penda maombi na ibada. Ndani ya ibada kuna kuwaombea wengine. Sema amina. Ndio maana usije ukamsengenya mtu, bora umuombee. Sema amina. Ule muda unaotumia kukaa kusengenya mtu, unakaa lisali moja, masaa mawili. Unachambua maisha ya mtu, unachambua kula kwake, unachambua kuvaa kwake, unachambua kila kitu. Unamtangaza kwa watu. Umemwona yule fulani ana tabia hizi na hizi, yuko vile na vile, yuko hivi na vile, ana mambo haya na haya, ni masikini, hana chochote. Huo muda unaotumia kufanya hivyo, ungetumia kwenye maombi, Mungu angekupa hatua ndefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungekaa huo muda kumwombea huyo mtu, pengine Mungu angembadilisha. Amina. Kwa hiyo katika kuombeana na katika kuomba kwa bidii kutasababisha ufikie maono yako. Sema amina. Haleluya. Tunajifunza kwa Yesu, tunajifunza kwa kina Musa. Walikuwa ni watu wa maombi. Sema amina. Haikuwa rahisi kuongoza taifa la Israeli kwa akili za kibinadamu. Ndio maana Musa kuna wakati alikuwa anahofia kwamba hawa watu wasije wakanipiga kwa mawe, wasije wakaniua mimi mtumishi wa Bwana. Alikuwa anaogopa kwa sababu alikuwa anaongoza watu wapagani. Sema amina. Na ni watu wazima.
Musa alikuwa anaogopa, ilikuwa inafikia tu anaogopa, wakidai tu maji, Musa anaanza kutetemeka. Hao watu wasije wakanigeukia wakanipiga, kwa sababu yeye alikuwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilimlazimu akae muda mwingi kwenye maombi ili afikie mwisho wa safari yake. Hata Yesu pia alikuwa anaomba kwa bidii mpaka matone ya damu yanatoka. Alichokuwa anakiombea, maono aliyokuwa amebebeshwa yatimie. Haleluya. Wewe ndugu yangu, kuomba hutaki. Unategemea tu maombi ya kanisani, unategemea tu mifungo ya kanisani. Maono ni ya kwako binafsi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ya kwako binafsi, wa kuyapambania ni wewe, na utakayetoa hesabu ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wa kutoa hesabu ni wewe mwenyewe. Tusome Luka 5:16. Na pointi nyingi, lakini muda wangu umeisha, nitamalizia hili andiko. Mwingine tutaendelea. Amina. Luka 5:16. Luka 5:16. Biblia inasema, lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani alitoka kwenye ibada ya pamoja, maandiko yanasema akajiepusha, akajitenga, akaona haya maombi ya pamoja hayajatosha. Yesu atusaidie sana. Haya maombi ya kwenye ibada hayajatosha. Ukiwa unaomba peke yako ni tofauti na mkiwa mnaomba pamoja. Sema amina. Utofauti upo mkubwa sana. Kule unaweza ukapiga hata masaa matatu, lakini hapa msukumo wa kuomba ndani yako unaweza ukawa bado upo, lakini kiongozi wa maombi akasema amen, kwa sababu pengine ya ratiba zilizopo. Sema amina. Lakini wewe ukawa unatamani, ndio maana wakati mwingine unakuta maombi tunasema amen, wewe bado unatamani tuongeendelea hata lisali moja. Kule ndani kuna hamu. Haleluya kanisa. Unatamani mbona maombi yameisha mapema? Manake nguvu ya kuomba ilikuwemo ndani yako, lakini kwa sababu ya ratiba unakuta haya ni maombi ya pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu akajitenga na wanafunzi wake, akaenda mahali pa peke yake. Biblia inasema akaomba. Yeye alikuwa ni Mungu, alikuwa na uwezo tu wa kuamuru chochote, lakini ilimlazimu aombe ili maono yake yatimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Una maono ndani yako. Mungu anajua alikuleta duniani kwa kusudi gani. Hilo kusudi anataka ulitimize. Sema amina. Lakini adui anafanya kazi ya kuharibu maono ya watu, na mchana wa leo tunaenda kumshughulikia. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ndo asili ya kuharibu na kuzuia maono ya watu wa Mungu. Kuna mahali Mungu alitaka uwe, lakini adui amekupindisha pindisha, ameweka watu wake hapo. Leo tunaenda kumhamisha. Sema amina. Unapoenda kusimama katika haya maombi, tumeona jana uwepo wa Mungu ulishuka sana wakati tunaomba haya maombi. Mungu alishuka, uwepo wa Mungu ulitawala. Japo hatukuomba kirefu, lakini mzigo wa kuomba ulikuwepo. Sema amina. Na mchana wa leo kapeleke hizo haja mbele za Mungu, Mungu ataenda kukusaidia. Sema.